Naam, sunanu arrawatib. Arrawatib ni zile sunna ambazo huwa zinasaliwa kabla ya sala au baada ya sala. Tunasema as-sunanu at-tabi'atu lil-fara'id. As-sunanu au sunanu ar-rawatib hiya as-sunanu at-tabi'atu lil-fara'id, ni zile sunan zenye kufuatia swala za faradhi, imma kabla ya sala ya fardhi au baada ya sala ya fardhi kusaliwa sunna hizi, ambazo hizi zinaitwa at-tatawwu al-muqayyad. At-tatawwu al-muqayyad. Kwa nini muqayyad? Zimefungwa muda maalum ambao ni kabla ya sala na baada ya sala. Sunna hizi huitwa za qabla as-sunnatul qabliyya, na iliyokuwa baada ya sala as-sunnatu al-ba'diyya. Zaitwa as-sunan ar-rawatib ambao ni at-tatawwu al-muqayyad. Kuna as-sunnatu al-qabliyya na kuna as-sunnatu al-ba'diyya, za kabla ya sala na za baada ya sala. Kadhalika ahlul ilm wanazigawa vile vile katika makundi mawili. Arrawatib wanazigawa katika makundi mawili, kuna muakkadatun wa ghairu muakkadatin. Hizo arrawatib kuna muakkadatun ambazo zimekokotezwa na sheria, na kuna ghairu muakkadatin zisizokokotezwa na sheria. Zilizokokotezwa hizi zina maana kwamba alidumisha zaidi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akazihimiza katika hizo, na ghairu muakkada zile ambazo aliziswali Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakuzihimizia kwenye kutekelezwa kwake. Tukianzia na muakkada, kuna kauli za wanawachuoni zaidi ya moja. Kuna waliosema zipo 10 muakkada, zipo 10. Ambao waliosema 10 ni madhhabu ya Ash-Shafi'iyya wal-Hanabila. Ash-Shafi'iyya wal-Hanabila wakasema zipo 10, wakazitohoa hizo katika hadithi ambayo ameisimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya sahaba Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala hafidhtu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi kwa faida ya hadithi ya hizi rakaa au hizi sunan ni hadithi 1180 kwa Bukhari. Al-Imam al-Bukhari hadithi 1180 na kwa Imam Muslim hadithi ya 729. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma hafidhtu 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam 10 rak'at, nimehifadhi mimi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa 10, rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha, ngapi hizo? 4. Wa rak'atayn ba'da al-maghribi, zitakuwa 6. Wa rak'atayn ba'da al-isha, zitakuwa 8. Wa rak'atayn qabla salati as-subhi, zitakuwa 10. Kwa hiyo huyu rakaa 2 kabla dhuhuri na baada ya dhuhuri zimetiliwa mkazo, 2 kabla dhuhuri na 2 baada dhuhuri. Al-asr ikarukwa, ikaja maghrib rakaa 2 baada yake na sio kabla yake, imetiliwa mkazo nayo, rakaa 2 baada al-maghrib na rakaa 2 baada al-isha na rakaa 2 kabla salati subhi.
Hizi zimetiliwa mkazo, idadi yake ni 10. Na Al-Hanafia wao wakasema ni 12. Al-Hanafia wakasema zipo 12, nazo ni hizo 10 zilizotangulia, hizo 10 zilizotangulia, na wakaongeza katika 12 hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ambayo ameisimulia al-Imam al-Bukhari 1182, aliposema Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yad'u arba'an qabla adh-dhuhri, hakuwahi kuacha rakaa 4 kabla ya adh-dhuhr. Kwa muradi wa rakaa 10 ilikuwa kabla adh-dhuhri rakaa 2 zinakuwa 10. Waliosema 12 ni ziada ya rakaa 4 kabla ya dhuhur, kwa ziada rakaa 2 kwa 4 kabla adh-dhuhur. Hizi ni sunan arrawatib ambao ni muakkada. Ukiamua muakkada, kuna khilafu baina ahli alilmi juu ya kuachwa kwake. Baadhi ya ahli alilm wakasema athima man taraka, atapata madhambi mwenye kuacha. Wasahih la ya'tham, na sahihi hapati madhambi, bali atakayezidumisha huyu itakuwa ni qudwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemfanyia sallam ni kiigizo chake sahihi, na hiyo ndio ittiba'u rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika hadithi ya Ummu Habiba radhiyallahu anha ambayo amesimulia Imam Muslim hadithi ya 728, wa Tirmidhi hadithi ya 415, wa Abu Daud hadithi ya 1250, wa Ibn Majah hadithi ya 1141, kadhalika wa Nasa'i hadithi ya 260 mujallad wa 3, katika ile nuskha ambayo ina mijalladat ya muassasa. Anasema Ummu Habiba radhiyallahu anha, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla 12 rak'atan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna, atakayesali rakaa 12 usiku na mchana au mchana na usiku, hujengewa yeye kwa ajili ya rakaa hizo nyumba peponi. Kwa 12 ni hizo, 4 kabla dhuhur, 2 baada al-maghrib, 2 baada al-isha, 4 kabla dhuhur na 2 baada dhuhur, 2 baada al-maghrib, 2 baada al-isha na 2 kabla as-subh. Naam, hii ni ya kwanza. Ama al-Malikia wao hawakuweka idadi maalum, hawakuweka idadi al-maalum. Wasema muda wa kuwa ni sunan ar-rawatib, mtu ajikunjue atakavyo. Lakini kauli ambayo tunasema ni nguvu katika hilo, zilizokuwa muakkada ni zile ambazo tumezitaja. Haya, kabla ya kwenda katika ghairu al-muakkada, zilete au tulete taratibu wa kusali hizi rakaa ambazo tumezitaja. Kuna sunnatul fajri ya kwanza, sunnatu al-fajri. Sunnatul fajri hii ndiyo ilotiliwa mkazo zaidi kuliko zote tulizozitaja. Katika hizo 12 au 10, iliyotiliwa mkazo zaidi ni hizi kabla alfajri, rak'atani qabla salati alfajri ndio zilizotiliwa mkazo zaidi na Rasul alayhi salatu wassalam, kama jaa alhadithi عند الإمام البخاري حديث 1093 kwa Imam Bukhari hadithi 1093 na Imam Muslim hadithi 1911. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadd minhu ta'ahudan ala rak'atay al-fajr. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kitu katika sunna ni mwenye kuhifadhi zaidi na kudhibiti zaidi na kudumisha zaidi zaidi ya rakaa mbili za alfajiri. Hizi alidumisha zaidi kuliko nyingine zozote. Bali amesema mwenyewe tena Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anasimulia Imam Muslim, hadithi ya 725 na Tirmidhi 416, rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Az-Zad jalad wa kwanza kurasa 315 anasema walidha lam yad'aha, kwa ajili hii hakuwahi kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam hiya walwitra, rakaa mbili hizo na rakaa za witri hizi mbili hakuwahi kuziacha Mtume sallam, safaran wala hadar, akiwa safarini wala akiwa yupo katika mji wake. Wakana fi safar yuwadhibu ala sunnati al-fajr wal-witri ashaddu min jami'i an-nawafil duna sa'iri sunan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini anadumisha sunna alfajiri na witri zaidi kuliko zote zilizobakia. Walam yunqal, wala hapa kupokelewa fi anhu, kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safar, akiwa safarini, annahu salla sunnata ratiba ghairahuma. Tumesoma katika jamu kwamba hizi zadondoka sunanu rawatib, ikiwa unafanya jamu kama ni kwa safarini baina adh-dhuhri wal asr zadondoka zile sunna, isipokuwa rak'ata al-fajr wal witra hazikudondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ambazo swala hizi zinakuwa ni nyepesi, hizi rakaa mbili za alfajr zinakuwa nyepesi mno na sio refu. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha anatuambia katika hadithi ambayo anasimulia Imam Bukhari, hadithi 1095, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subhi, akizifanyia takhfif rakaa mbili ambazo zinasaliwa kabla as-subhi, hatta inni la aqul hal qaraa bi ummi al-kitab, mpaka najiuliza hivi amesoma suratul Fatiha huyu? Hapa najifunza mambo mangapi? Mawili. La kwanza anakhafifisha, la pili anazisali nyumbani. Ndio maana Aisha radhiallahu anha akamuona. Kwa hizi zatakiwa ziswaliwe nyumbani kwa yule ambaye yupo karibu na msikiti, ambaye yupo mbali na msikiti basi aziswalie msikitini, kwa sababu ziswalie nyumbani hatopata jamaa. Kuonesha kwamba alikuwa akizifupisha raka ya kwanza akisoma qul ya ayyuhal kafirun baada al-Fatiha, qul ya ayyuhal kafirun, na raka ya pili ni qul huwallahu ahad, kama jaa al-hadithi inda al-Imam Muslim, hadithi 726. Kadhalika baadhi al-ayyam anasoma qulu amanna billahi wama unzila ilayna, aya ya 136 suratul Baqara. Ikisoma aya hiyo moja tu ya 136 ya Baqara raka ya kwanza. Raka ya pili anasoma aya ya 64 ya Ali Imran, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, aya ya 64 Ali Imran. Raka ya kwanza anasoma aya 136 Baqara, na raka ya pili anasoma aya 64 Ali Imran baada ya Fatiha. Na muda mwingine hubadilisha, na muda mwingine hubadilisha. Sawa. Raka ya pili husoma Badala ya kusoma aya ya 64, raka ya pili husoma aya ya 52, falamma ahassa Isa minhum al-kufra, Alu Imran. Zimethibitiwa zote. Wajhu wa kwanza anasoma Al-Kafirun na Qul huwallah. Wajhu wa pili anasoma aya 136 Al-Baqara na raka ya pili aya ya 64 ya Ali Imran. Na muda mwingine husoma aya raka ya kwanza hiyo hiyo ya Baqara 136, raka ya pili 52. Jazakumullahu khairan. Hizi ni katika kukhafifisha hii ziraka. Na ikaja khilafu baina ahli alilm juu ya baada ya sala hizi raka mbili alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala kwa ubavu wake wa kulia. Sasa swali hizi kulala kwa ubavu wa kulia, je, hii ni sunna au sio sunna? Kuna kauli za wanawachuoni tano juu ya jambo hili kwamba ni sunna au sio sunna. Lakini khilafu hizi zimekuja juu ya je, ilikuwa analala ni sunna au akipumzika baada ya qiyamul layli kujipumzisha kidogo. Wapo waliosema ni yustahabu mutlaqa, ni sunna kwa mtu yoyote yule, ama ni madhhabu Shafi'i. Wengine wakasema aliftija'u ba'da hataini arrak'atayn alwajib, kulala baada ya raka hizi mbili ni wajib. Ni madhhabu haya ambayo kuna nayo Ibn Hazmi al-Andalusi ambao ni Dhahiria, lakini maegemezi yao waliyotegemea wengi wakayatia illa wanawachuoni, kisema hadithi hiyo ni batil na sio sahihi. Wapo waliosema makruh, kulala ni makruh, ambao ni kauli ya jam'u min as-salaf, Ibn Mas'ud, Sa'id ibn al-Musayyib, Ibrahim an-Nakhai, Qadhi al-Iyad na jumhuri ya wanawachuoni. Na wapo waliosema mustahabu liman yaqumu al-layla liyastariha, yapendezesha kwa aliyesimama qiyamu al-layli ili apate apumzike. Na wapo waliosema hii ihtijaa sio makusudi kwamba ni sunna, hapana, bali ni faslu baina sunna wal fard. Warajih, qawli arrajih katika hizo zote, kulala baada ya rakaa mbili za alfajiri za sunna sio wajib, bali ni mustahabu kwa sharti mbili. Mustahabu kwa sharti mbili. Sharti la kwanza, awe kaiswali nyumbani mtu, kwa itakuwa ni sunna, panapendezeshwa kulala baada ya rakaa mbili za alfajiri za sunna ikiwa mtu ameswali nyumbani, sio msikitini, kwa sababu msikitini hakuwahi kuonekana sahaba yoyote akilifanya hili.